Jacob Zuma akataa kujisalimisha polisi kuanza kifungo cha miezi 15. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ameamriwa ajisalimishe mwenyewe kuanza kifungo chake cha miezi 15 jela. Ingawa mwenyewe Zuma jana Jumapili alipohojiwa alisema hatakuwa akifanya hivyo hadi kufikia tarehe ya mwisho iliyowekwa na korti. "Hakuna haja ya mimi kwenda jela leo," aliwaambia waandishi wa habari akiwa nyumbani kwake eneo la Nkandla katika jimbo la KwaZulu Natal, ambapo mamia ya wafuasi wake wamepiga kambi nje kwa mshikamano. "Hawawezi kukubali karatasi tu na kutarajia mimi niende jela," alisema, akimaanisha changamoto yake ya kisheria ya adhabu hiyo. "Kunipeleka jela wakati katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona katika umri wangu ni sawa na kunihukumu kifo," aliongeza. Ambapo mahakama ya katiba nchini Afrika Kusini ilimhukumu kifungo cha miezi 15 aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma baada ya kumkuta na hatia ya kukaidi agizo la kufika mahakamani ili kutoa ushahidi kuhusu shutuma za rushwa wakati wa utawala wake. Baada ya rais mstaafu wa Afrika Kusini Jacob Zuma kuhukumiwa kwenda jela miezi 15 na mahakama ya katiba, mahakama hiyo ilimpa siku 5 Zuma za kujisalimisha yeye mwenyewe kwenye vyombo vya dola ili aanze kutumikia hukumu yake.